Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Tukiwa tunaendelea na silsila zetu za darsa hizi katika chaneli yetu pendwa hii, tusikose kufuatilia chaneli hii inshallah, kwa sababu kuna darsa nyingi sana ambazo zipo katika chaneli hii. Leo biidhnillahi taala tutaelezeana fadhila na faida ya kutamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Fadhila na faida ya kutamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hadithi inasema an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi imetoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maktubu ala babil janna, kwamba imeandikwa katika mlango wa peponi, ana Allah, kwamba mimi ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Haya ni maneno ya Allah, kwamba katika mlango wa peponi yameandikwa maneno haya kwamba la ilaha, kwamba ana Allah, mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, Muhammadar Rasulullah. Neno hili limeandikwa katika mlango wa pepo kwamba la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kisha Mwenyezi Mungu akasema la uadhibu man qalaha, mimi Allah sitomuadhibu mtu mwenye kuyasema maneno hayo. Ukisema maneno haya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, Mwenyezi Mungu anasema mimi sitomuadhibu. La uadhibu man qalaha, sitomuadhibu adhabu zangu mtu ambaye anayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kuanzia hapo ulipo sema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Unapokaa nyumbani kwako sema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Unapokuwa kwenye daladala sema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Unapokuwa uko sokoni sema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ukisema hivyo mara moja tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuadhibu adhabu zake. Usikose kusema hiyo la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Lakini pia waruya, na imepokewa tena an Ibn Abbasi, hadithi imetoka kwa Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma qala, Allah ameradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, al-lailu wan-nahari, usiku na mchana, 24 sa'atan, una saa 24, asubuhi, usiku na mchana, yani siku nzima ina masaa 24. Wala ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, na hili neno la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah 24 harfan, neno hili lina herufi 24. Mtume akasema man qala faman qala, mtu yoyote atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, akisema hivyo tu mtu yote, basi kafara kulli harfin, inafuta kila herufi moja, dhunuba sa'atin, inafuta dhambi lako ulilolifanya ndani ya saa moja tu. Ukisema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, basi unafutua dhambi lako ulilolisema au ulilolifanya ndani ya saa moja tu. Allah anakufutia ukisema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Fala yabqa alayhi dhanbun, haitobakia dhambi yoyote. Idh qalaha, utakapoisema hii kula yaumin, kila siku, marata, mara moja. Ukisema la ilaha illallah Muhammad rasulullah kila siku mara moja, basi madhambi yako yote Mwenyezi Mungu anakufutia. Usikose fadhila hizi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutujalia kheri na atujalie baraka na atujalie fadhila nyingi hapa duniani na kesho akhera. Hizi ni faida ambazo za kusema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Tusiache kusema fadhila hizi ili tupate faida nyingi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi, tukutane katika part nyingine kuizungumzia hii la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe neema na atujalie, atusamehe madhambi yetu na atujalie pepo hapo kesho siku ya Kiyama. Kwa kufikia hapo kwa leo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ila liqa.